Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kama utataja matukio mawili ambayo yana trend this time Instagram, basi lazima tukio la Harmonize kumvalisha pete mpenzi wake Sarah likawepo kwenye hayo matukio, na hii inakuja baada ya Harmonize kumvalisha pete mpenzi wake Sarah jana na kupitia page zao za Instagram kutusanua hivyo. Well, karibu sana. Hii hapa ni SamMisago Updates na mimi ndo update wako ni Danzo. Asante kwa kuichagua SamMisago TV. Pengine kuna uwezekano, unajua kila kitu ambacho unakifanya kinakuwaga kina yule ambaye anapenda na kuna yule ambaye hapendezwi na kile kitu. Trust me, kila ambacho unakifanya. Sasa kuna uwezekano mkubwa tukio la Harmonize kumvalisha pete Sarah halijampendeza kabisa Esma Platnumz, mpaka kufikia level Esma kuamua kushare zake kupitia Instagram feelings ambazo amezipata kupitia ukurasa wake wa Instagram. Esma amepost video ikiwa inamuonyesha Harmonize anamvalisha pete ya uchumba Sarah na kusindikiza na caption, "Nisiwe tu mnafiki, hata sijapenda na harusi mfanyie huko huko. Ina maana wanawake wote sio wabongo, hamtuoni wote, mnachukua watu wa nchi za nje tu." So kuna uwezekano mkubwa sana Esma Platnumz hajapendezwa na hilo. Sasa Esma, Harmonize si alikuwa na huyu mpenzi for a time being, sasa hivi yani ni muda mrefu kidogo umepita. Ina maana muda wote huu ulikuwa wewe unawachukulia tu, mshikaji anaenda kumvalisha pete ndo unaanza kumind. Anyways bana, lakini kila ambacho unakifanya kuna uwezekano mkubwa kukawa kuna watu ambao hawajapendezwa. Ni kweli Esma Platnumz hajapendezwa au ameamua tu kuweka caption kutu chachafya drop? Mimi nitamtafuta Esma Platnumz atupe updates kwa ukubwa zaidi, alikuwa anamaanisha nini kuandika hicho, alafu nitakusogezea. Sasa ili wewe uwe wa kwanza kukipata kile ambacho nakisogeza, bonyeza hicho kineno hapo cha subscribe, unakiona hapo chini, kibonyeze, alafu bonyeza alama ya kengele inayofuata, kisha tembelea fan page yetu za Instagram na Facebook @SamMisago, na ile ya Twitter ni SamMisago TV yago baada ya Mdanzo, update wako kila siku.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.